Navy Kenzo, safari ya Oman Wasafi Festival.
Yes.
Mnaizungumzaje hii safari kwanza na nini mnaenda
Kwanza ni tunafurahi sana kwenda kukutana na mashabiki zetu ambao wako Oman. Hatujawahi kukutana nao mashabiki zetu wa Oman. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatupa furaha sana kwenda kuwaburudisha, kuwa nao pamoja, kufurahi. Yeah.
Mimi nafurahi naenda kuona sehemu babu yangu ametokea Mzamama. Kwa hiyo pia kwangu ni kitu kingine, ni kama naenda nyumbani, najivunia sana na nafurahi kila tunapopata show za nje kwetu sisi ni experience mpya.
nyumbani?
Yes.
Labda kwa ufupi tu labda mnazungumziaje kuwa chini ya Sallam kama Navy Kenzo baada ya muda kidogo, kwa sababu mlikuwa mna experience kufanya kazi pekee yenu, lakini sasa hivi mko under management.
Sallam ni meneja ambaye yuko aggressive, ni meneja mzuri ambaye tulikuwa tunaona kazi yake kabla tujaanza naye kufanya kazi naye. Tulikuwa sometimes tunachukua ushauri kwake, ushauri mbili tatu. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli we connect, tunaendana naye, tuna good communication, tunapanga mikakati mizuri. Na tunaona tunaenda vizuri tu kabisa tokea tumeanza naye kazi mpaka sasa hivi tumeenda vizuri kabisa. Yeah.
Lakini pia kwa upande wa
Yes, hivyo hivyo tu.
okay, Navy, so yale mabiti kama zamani sasa hivi yamepungua mzee baba.
Yes. Of course ni kweli sasa hivi situmii muda mwingi sana studio kutokana na vitu vingi navisimamia. Nina my football team ambayo nina dream nayo kubwa ya kuipeleka mpaka ligi kuu. Kwa hiyo nimekuwa nayo Bennett sana, nimekuwa nikienda uwanjani kila siku saa inaitwa Navy Kenzo FC, ipo kwenye Instagram unaweza kwa ni timu ambayo tunashiriki maligi mengi.
Ni ipi hiyo?
Tunataka tuingie kwenye madaraja, tutaanzia daraja la tatu labda kuendelea juu. Kwa hiyo ni kitu ambacho na sasa hivi nipo nacho 100%. Ndio maana umeona kidogo ile time ya studio nimeipunguza, lakini bado mabiti yapo, vitu vinafanyika, yani hamna, siwezi kaacha. Yeah.
Lakini tutamisi sababu ni vitu vitatu sasa hatutaweza kujigawa kote.
Nitaweza. Unajua kidogo na kitu unajua unapokianzisha ndio kinakuwa kigumu. Kikishasimama then unaweza kumwacha mtu akisimamia, wewe unaendelea na shughuli zako nyingine.
Basi sijui muwai ama au unaonaje?
Yes, unajua tena pale.
Ndio.
Basi sio kukosa safari kwa sababu safari njema jamani.
Basi haina noma. Shukrani sana.